Niwaletee kijana ambaye alikuwa lijambazi, sasa hivi bonge la mwinjilisti. Twende mwana chapa nyota.
Hata mimi nimemuona Jehova, oh, Mungu wangu mwema, ndani ya mito ya baraka.
Alikuwa akikupiga ya jembe ukae.
Tulikuja choka mbaya, maisha yameshuka, lakini leo Mungu ametuinua ndani ya mito, mito ya baraka.
Tila lila. Ile mbaya.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliyowabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
Ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka, kwa utukufu wa Mungu, waimbaji wengi wameinuliwa kama Masanja Mkandamizaji, Lianga George, Boniface Mwaitege, J Sisters, Martha Baraka, Mes Jacobo Chengula, Christina Mbelinyi, Kiza Blessing, Heri Mboya, Danford Sunday. Wapo wengi sana. Fika Jumapili hii ujionee mwenyewe. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi. Ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. Kanisa la EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga, na juu ya paa la kanisa kumeandikwa Mito ya Baraka. Askofu Bruno Mwakibolwa anawaalika sana EAGT Mito ya Baraka. Mungu yuko mahali hapa. Kumbuka, kutii sheria bila kushurutishwa ni njia mojawapo ya kutunza amani yetu.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliyowabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
Ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka, kwa utukufu wa Mungu, waimbaji wengi wameinuliwa kama Masanja Mkandamizaji, Lianga George, Boniface Mwaitege, J Sisters, Martha Baraka, Mes Jacobo Chengula, Christina Mbelinyi, Kiza Blessing, Heri Mboya, Danford Sunday. Wapo wengi sana. Fika Jumapili hii ujionee mwenyewe. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi. Ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana.
Kanisa la EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga, na juu ya paa la kanisa kumeandikwa Mito ya Baraka. Askofu Bruno Mwakibolwa anawaalika sana EAGT Mito ya Baraka. Mungu yuko mahali hapa. Kumbuka, kutii sheria bila kushurutishwa ni njia mojawapo ya kutunza amani yetu.
Ladies and gentlemen, introducing LG Lianga George.
Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sasa panda juu.
Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa.
Yes.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sante LG.
Hatuogopi chochote.
Kweli.
Mungu upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Aya.
Njoo ukiwa na shida kwa
Jina la Yesu zitaondoka.
Wenye magumu
Kwa jina la Yesu yataondoka.
Umelemewa na dhambi,
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
Njoo wewe, njoo upokee baraka za Bwana.
Basi Lianga.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliwabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Jina la Yesu zitaondoka.